Peponi. Mtazamaji, ningependa nizungumze naye Betty Adera ambaye ni mtetezi wa haki za binadamu ambaye tumekuwa naye tangia mwanzo. Betty, labda mwisho kabisa, tumekuwa na taarifa kutoka kwa maafisa usalama ama upande wa serikali kila wakati matukio kama haya yanatendeka, matukio ya mauaji kwa Wakenya na hasa tukizungumzia hapa watoto, wanasema kwamba uchunguzi utafanyika, uchunguzi utafanyika. Ama mna ushahidi upi ama ni polisi yupi ambaye alihusika na mnaweza mkamleta hapa kwamba tuweze kumchukulia hatua? Labda ni hatua ambazo ni kusema kwamba serikali ama maafisa usalama wanakiuka haya mambo ama wanajaribu kukwepa yale maovu ambayo wanatenda, ama labda tunaweza sema ni nini?
Kwanza kabisa nikirudi nyuma kwa yule mwenye alipiga simu akisema sasa kama polisi ndio wanafanya madhara haya, sasa sisi kama raia tutaenda wapi? Tutaenda kushtaki polisi kwa polisi na itawezekana aje? Kwa maoni yangu naona ya kuwa panapokuwa na political will, hakuna kitu yenye tunaweza shindwa kufanya. Tumewahi ona hata kitambo polisi ambao wameshoot wengine wakaua, wanaletwa kotini na wanafunguliwa mashtaka. Tumeona hata hapo kwenye runinga kwa hii kipindi tumeona wale ambao waliua yule msichana mdogo Kwekwe huko Kinango, pwani huko, walienda kushikwa na wakati huu wako ndani. Walishikwa na walishafunguliwa mashtaka na wakatupwa ndani miaka. Tumewahi ona hata polisi wenye wanashikwa kama wameiba, unaona, wanapelekwa pale kotini na wanafunguliwa mashtaka. Lakini mauaji ambayo tunaongelelea sahi ni mauaji ambayo yanatokana na events za kisiasa. Tukiangalia hata 2007, 2008, wakati ile ghasia ya baada ya uchaguzi ambapo ulitokezea, kuna madhara mengi yalifanywa na polisi wenyewe na pia na raia, one community on another one. Sasa tunaona ya kuwa pale pia kuna polisi lakini wachache ambao walifunguliwa mashtaka na wako ndani mpaka sasa. Kuna watu ambao pia walifunguliwa mashtaka kwa kuharibu mali ya wengine, kwa kuua wengine. Lakini tunafaa tu appreciate ya kuwa wakati kama hiyo ya siasa, depending on yule mtu hiyo maneno inaguza, huenda ikawa kesi zingine zipite.
Betty, niruhusu nikukatize sababu ya muda kidogo. Betty, naomba nikukatize kwa muda kidogo. Amekuwa ni Betty Adera na asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za leo mashinani. Sababu muda basi hatungeweza kuendelea na hayo mahojiano. Upande wa kwako ni mtetezi wa haki za watoto na upande niko naye Thomas Imbukwa. Kwa kifupi tu, labda Kenya tuko tayari kufanya mabadiliko ya sheria na hasa sheria ambazo zinampinga afisa wa polisi kutumia risasi?
Naweza sema hatuko tayari, manake tukiangalia jinsi mambo yanavyotendeka sasa hivi tumerejea nyuma badala ya kuendelea mbele. Marekebisho ya kisheria ambayo tunafaa tuwe tunayaangazia sasa hivi ni marekebisho ambayo yanafaa yatusongesha kutoka pahali penye tumefika tukienda mbele, lakini kulingana na mambo ambayo yanafanyika sasa hivi tumefika pahali ambapo tunaweza tukasema polisi sasa wameanza kuhujumu ile sheria ambayo imekuwa pale, ni kama kwamba wameanza kuwa sheria kwa wenyewe, yani they are a law unto themselves.
Naam.
They receive orders from people wenye sisi hatujui ni kina nani. Sheria ikiwekwa tayari tuna sheria, lakini sheria ni kama kwamba haifanyi kazi yoyote. Tumezungumzia shirika kama IPOA, Independent Police Oversight Authority, naweza sema ni shirika ambalo linafaa lisaidie marekebisho ya polisi kabisa, lakini ukiangalia vizuri kabisa, hili ni shirika ambalo lina goodwill, linataka kufanya kabisa ile kazi ya kuhakikisha kwamba polisi wanarekebishwa alafu wanakuwa kwa laini, wananyoka kabisa.
Naam.
Lakini ukiangalia jinsi IPOA saizi wanafanya kazi, wanafanya kazi under a situation ya arm twist. Hawafanyi hii hawatekelezi majukumu yao in a free environment.
Na labda nikuulize, ningependa tu sehemu yako tu wa mwisho kabisa na kifupi kabisa. Labda unahisi kwamba hawa watoto watapata haki kweli?
Kulingana na mambo jinsi yalivyo, ndugu yangu, sioni kama watapata haki.
Asante. Usemi wako huo.
Usemi wangu hapa.
Huyo hapo amekuwa ni Thomas Imbukwa, bila shaka ambaye ni wakili wa maswala ya watoto. Mtazamaji, tumekuwa tukiangazia hili swala na kwenye Twitter.